If these iron sheets could speak, if the utensils that litter the compound could talk, they perhaps could narrate what transpired in this house when a man allegedly took the life of his expectant wife. This piece of cloth remains the evidence of a scuffle that ended tragically.
Huyo kijana alikuwa anataka kuuza mabati kwa sababu, na mama amekataa kwa sababu mama amejaribu kutafuta mpaka akaweka mabati. Sasa kijana anataka kuuza hizo mabati.
The woman who sold donuts at a local market died at the hands of a man described by locals as a mean drunkard.
Mama alikuja kama ako na damu kwa kichwa. Alikuwa anabeba maji kwa kikombe, alikuwa na mwaga mwaga kwa kichwa yake. Sasa tuliuliza, mama Dota, nini mbaya? Nini mfanya wewe? Ananyamaza, bado anamwaga tu maji kwa kichwa.
Kufika kama saa 1 siku hiyo tumepata kama tumesikia huyu mama amepigwa panga kwa kichwa hapa mpaka kichwa ikipasuka hivi. Sasa mwenye pikipiki ndiye akachukua akapeleka yeye mpaka hospitali.
That the woman that neighbors call Mama Daughter is no more is certain to relatives and neighbors, but for Daughter and her two siblings, their future is uncertain. For Citizen Weekend, Aman Mawathe.